Unajua Mosi, siku zote mtu anayepewa kazi ya kuosha maiti huwa ni zaidi ya ndugu. Lakini ukiona mtu anapewa jukumu fulani, maana yake pia ameaminiwa. Na mpaka mimi leo hii kuomba kukaa na wewe na kuzungumza kama hivi, maana yake nina imani kubwa sana juu yako. Mosi, katika maisha yangu nimekutana na watu wengi sana. Nimekutana pia na wanawake wa kila aina. Lakini kiukweli moyo wangu, macho yangu na hisia zangu kuna mahali zimetia nanga.
Hata usimalize maneno teacher. Yaani mimi mwenyewe siku nyingi sana nilikuwa nakuelewa. Yaani sijawahi kufikiria kama nitapata wasaa kama huu uniambie maneno haya. Yaani mimi mwenyewe nimekuelewa. Yaani nakupenda siku nyingi. Usipate hata shida ya kuanza kumaliza maneno teacher. Yaani nimeridhika kwa chochote kile, mimi niko tayari, chochote niko tayari mimi jamani.
Inawezekana mawazo yangu na yako yanapishana mahali.
Aka hata yapishana. Mimi niko pamoja na wewe kabisa. Yaani hivyo unavyosema hivyo. Mimi nimeridhika baba.
Mosi, nimekuita hapa kwa ajili ya Leila. Ninampenda sana na ninaomba kwa gharama yoyote, kwa namna yoyote, naomba ukamweleze. Nipo tayari kufanya chochote juu yako, lakini hakikisha nakuwa na Leila.
Leila, unajua mimi ni mwanaume dhalili sana ambaye hata siwezi kukununulia mafuta. Nipo nipo tu, lakini wewe mwanamke mzuri umenipenda mimi. Kuna wakati najiuliza, nawaza, huenda nipo kwenye ndoto, ndoto nzuri ambayo sitaki hata kuamka, maana nakuwa sina amani, nakuwa na hofu kama kunguru, nikiamini kwamba hii ndoto itaisha, nitarudia enzi zangu zote za kunyanyasika, maana kwa kuonekana sina thamani kama wanaume wengine. Ndio maana nazungumza hivyo Leila, maana watu wengi wanaamini mapenzi ni pesa.
Kwa gharama gani bwana wewe? Utampa wewe daftari au utampa kitu gani? Yaani ushanitia harusi hapo, ushanichanganya tayari. Mimi nimekaa muda wote hapa navunja vunja vidole najishaua, najua wananitaka mimi, kumbe wanataka kunipa ukwadi. Sifanyi kazi ya ukwadi, usitie dhambi mimi. Vipi?
Nisikilize Mosi, ninakuomba tafadhali. Mpaka nimekuita, mpaka nazungumza na wewe, maana yake nimekuamini. Nina imani kubwa na wewe. Naomba unisaidie katika hili. Ninakuahidi hautajutia endapo utaweza kulikamilisha jambo langu hili.
Yaani katika siku ulizonikera teacher, leo umenikera, umenikera mpaka umenikera tena. Sawa, mimi nitaenda, ila nitie moto kidogo, nitie mushkiri, nitie mafuta ya kwenda kwa Leila kupeleka hayo maneno. Sio bure bure tu.
Kisa umaskini wangu ndo anikutaya, sijali nguvu zao, namwomba Mungu.
Sikia. Hii utafanya kama nauli ama utakunywa soda.
Umaskini wangu, umaskini wangu, umaskini wangu, wangu unanitesa.
Lakini kama kazi yangu itakwenda vizuri na utalifanikisha hili, na kuhakikishia pengine unaweza ukabadilisha maisha yako kutokea hapa.
Mimi kwa siku nakunywa soda 20. Sasa hii inatosha hii? Hata haitoshi wala nini. Ila tuachane nayo. Pale shuleni kwenu pale kuna wale field wale. Wamekuja kuja. Nifanye basi mpango nimpate hata mmoja. Si unajua tena na mikopo. Na asa, na finka, na black, na mikausha damu. Tunakimbizana kimbizana kimaisha. Niongeze ongeze basi pale nipate kile vile vya marejesho.
Fanya kazi yangu kwanza, hayo mengine utafurahi.
Haya, na mimi nipo kwa ajili ya kufurahishwa. Ishashi.
Hao watu watakuwa hawaelewi nini maana ya mapenzi. Naomba nikuulize kitu. Samahani lakini kama nitakuwa nakukosea.
Bila samahani.
Kama na wewe ni mmoja wapo ya hao watu wanaoamini kwamba mapenzi ni pesa. Mimi tangu nimekuwa na wewe, nilishawahi kukuomba hela yoyote?
Hapana.
Au ulishawahi kunipa pesa yoyote au kitu chochote cha thamani?
Hapana.
Lakini nakupenda kwa dhati na wewe unajua. Na hiyo ndo maana ya mapenzi. Na hiyo ndo sababu ya mimi kuchagua wewe. Kwa sababu nikiwa na wewe najihisi mwenye amani sana.
Ni kitu gani ambacho unajivunia kutoka kwangu?
Wanaume wako, ujasiri wako, hivyo tu na kunipenda. Najisikia mtu mwenye amani sana. Nakupenda.
Nakupenda pia kipenzi changu.
In a crowded cafe, you found me there, a nervous smile.
Picha linaanza tu shoga yangu, nikabanduka na mitano. Hiyo kuleta salamu tu. Sijarudisha majibu hapo. Nikirudisha majibu shoga yangu, si ndo napewa shilingi 20 na garagara nayo.
Sasa shoga yangu, sikiza nikwambie. Mimi huyo Chande kwangu anajisumbua tu. Simtaki, simpendi, yaani sitamani hata kumuona katika maisha yangu. Kwa hiyo wewe nenda kwa huyo Chande, kamwambie kwamba mimi simtaki. Alafu mimi nakushangaa. Wewe unajua kabisa mimi nina mpenzi wangu, mwandani wangu, NSHASHI, ananipenda nampenda. Kilichokufanya wewe utoke huko kwa huyo Chande uje kunivamia salamu zake, wewe ulishindwa kumwambia hapo hapo kweli kama yule mtu ana mtu wake.
Mie kimya. Mshashi ndo kitu gani jamani? Kwa mshashi gani asiyefinywa akasikia maumivu, asiyepelekwa kaosha katakata? Kwa mshashi gani shoga yangu? Una hata kuenda kwa ticha yule, eh? Yule ana hela yake ya mwisho wa mwezi, ana hela za tusheni, bado hajapewa asante na wazazi kwa kufundisha watoto wao vizuri. Shoga yangu unamtaka huyo mshashi atakupa nini wewe? Hiyo miziwa ya ng'ombe shombo puka, kila mkipita mnanuka shombo za maziwa. Ndio maisha unayoyataka wewe shoga yangu? Upele hampati mtu mwenye kucha. Na mimi sio niambie eti na bwana wangu aeleweke. Mimi na bwana mmoja shoga yangu. Hayo marejesho nitayalipaje nimng'ang'anie bwana mmoja kama mamangu mzazi? Eh? Shoga wewe, mkubali yule ticha Chande. Kwanza mtu kaenda hewani. Eh? Popote unamtambulisha yule, wala baridi usikii. Mtoto mamake mzazi kamzaa yule. Kanyewa vizuri yule mtoto jamani. Ugani ukisema wanaume watoke leo anatoka yule. Sasa yule nshashi shoga yangu namtambulisha wapi yule shoga yangu eh? Mbona king'ang'anizi, hebu achana naye kwanza yule mchunga ng'ombe. Ai.
Yaani wewe kama huyo Chande unamuona sijui giant mwanaume sijui kapanda hewani mrefu, mamake kamzaa, mimi mwenzako wala. Mimi hapa NSHASHI wangu, roho yangu, utamu wangu. Nampenda ananipenda, upo. Alafu mimi na wewe hatujakosana. Hata wewe unaweza ukaenda kwa huyo Chande, marejesho nini akakupa. Sio serikalini. Yaani huyo mshashi unayemuona nyie sijui ananuka maziwa sijui ni basi ile shombo mwenzako mimi ndo kwangu burudani. La mustale upo shoga.
Mwanamke wa ovyo we. Ai. Aya, kwanza mwenyewe nimefurahi sana kusikia umtaki. Maana kila ninavyomuelewesha kakung'ang'ania kama kitu gani? Yaani hizo salamu nazipeleka nginja nginja winja winja, nimefurahi kweli ulivyokuwa mtaki shoga yangu. Hey. Chande kwisha habari yako. Utaki, Chande utakiwi. Hey, puka. Shoga yangu mnazipeleka.
Yaani naomba uwai.
Haya shoga yangu.
Basi hizi ndio dawa ambazo mtaenda kuzichukua hapo kwenye dirisha, lakini pia naomba niwaambie kitu kimoja. Nyasa na nimegundua kwamba ana typhoid, ana UTI pamoja na malaria. Haya ni magonjwa ambayo sio ya kawaida kama mnavyofikiria. Kwa sababu gani nasema hivi? Kama malaria inaweza kabisa kukingika bila shaka. UTI pia unaweza kuepuka.
bila tatizo lolote. Kwa mimi nachowaomba mtakapotoka hapa, pamoja na matibabu yote kwa pamoja na drip na kila kitu, gharama zake ni 45,000 tu za Kitanzania. Na yote hivi mtavilipa dirishani, mtapewa na risiti yenu, then mtakuwa mko huru kumchukua Nyasi na kwenda naye nyumbani. Maana sasa hivi yuko vizuri. Tulichokifanya tumemweka sehemu ya mapumziko pale kwa ajili ya kupumzika, lakini mnaruhusiwa kuondoka naye.
Mimi nasema asante sana. Asante kwa mlivyojitoa kumhudumia mdogo wangu. Basi mimi naomba nikuage, twende tukatafute hicho kiasi kisha turudi kumchukua, maana hapa hatuna pesa.
Karibu sana. Na wala msisite, endapo kitatokea kitu chochote, mkiona dalili yoyote ambayo muelewi kwa Nyasi, basi karibuni sana, sisi tupo hapo kwa ajili yenu. Sawa eh?
Asante.
Karibu. Karibu sana.
Leila, nakuomba ubaki na mdogo wangu. Mimi naenda kwa bosi, maana leo ni tarehe 29. Mazana atanipatia pesa yangu.
Sawa. Kila la heri.
Asante. Bosi. Bosi, nilikuwa na shida. Nilikuwa naomba uniazime shilingi 45,000.
Hebu rudia maelezo, niko kama sijakuelewa vizuri. Una shida ni kuazime shilingi 45,000, una shida na mshahara, una shida na kitu gani?
Nilikuwa naomba unipe sehemu ya mshahara wangu shilingi 45,000 kwa ajili ya kwenda kumtibia mdogo wangu.
Leo tarehe ngapi?
Tarehe 29.
Mshahara huo unapokea tarehe ngapi?
Kwa mfano kama ukiwa mwezi wa pili wanapokea tarehe 28 au tarehe 29 au tarehe 31 au tarehe 1.
Vizuri. Ili ifike mwisho wa mwezi tumesaliwa na siku 2 kwa 3. 29, 30, 31. Ndio upate mshahara wako, na ndio utamaduni wa mfanyakazi kupata mshahara mwisho wa mwezi. Nikiamini kabisa na mfanyakazi ambaye ana akili zake ziko timamu kabisa. Unawezaje kuniomba mshahara katika kipindi ambacho na mwezi haujafika? Watu ambao wana utamaduni wa kupokea mshahara kabla ya mwisho wa mwezi ni askari. Sasa nataka kujiuliza, we ni nani? Askari kanzu, ulinzi shirikishi, polisi jamii, au ni mtu tu wa kujitolea? Ni utamaduni kupata mshahara mwisho wa mwezi katika kampuni zote na taasisi za watu ambao waliajiliwa, hata hapa kwangu mimi.
Bosi, ni matatizo ndio maana nahitaji hiyo pesa.
Alafu shida zako na matatizo yako mimi yananihusu nini na familia yako?
Bosi, mdogo wangu anaumwa.
Mdogo wako ni nani kwangu? Ina maana nikupe pesa kabla ya mwisho wa mwezi kufika na pesa ushapata, sivyo?
Bosi, mbona una roho mbaya?
Sasa ulishajua bosi wako ana roho mbaya, kwa nini ulikwenda kutaka msaada kutoka kwake? Alafu ushawahi kujua unakaa katika nyumba ya nani?
Bosi, baada ya siku mbili tu umeshindwa kunisaidia shilingi 45,000. Unaweza
Nataka nikuonyeshe hiyo roho ambayo umehisi kwamba mimi ninayo. Ndugu yako, mahusiano na mimi Ni vitu viwili tofauti. Angalau mngeniambia unaumwa ningesema huwezi kufanya kazi na unataka pesa dawa, ingewezekana, lakini siwezi kushughulika na masuala ya ndugu yako. Ni nani kwangu?
Bosi, naomba pesa.
Sina pesa. Sasa unanikunja? Unanikunja? Unamkunja bosi wako sivyo? Utakula jeuri yako nakwambia. Vizuri. Okay.
Kama kusali mimi ninasali sana,
Yaani
ninapambana
ananikunja mimi? Alo hatani.
tutoe nyumba magali tongele moyo.
Atakula jeuri yako.
Au sababu pia sikusoma sana, toya nizunguke yeye, tutoe pesa thamani.
Dada, bye.
Safi za kwako.
Salama, mbona bado upo hapa?
Ndio tunasubiria pesa za malipo.
Ah, mpaka muda gani? Maana muda unazidi kwenda.
Ndio tunasubiria hizo pesa dada. Akishaleta tu tunalipia ili tuondoke.
Ah, nakuja sasa ndio. Basi mjitahidini.
Sawa, asante.
Ah, jitahidini.
Kama kusali mimi ninasali sana, ninapambana tutoe nyumba magali tongele moyo. Au sababu pia sikusoma sana, toya nizunguke yeye, tutoe pesa thamani tongele utu. Na kisa umaskini wangu ndo anikutaya, sijali nguvu zao, namwomba Mungu.
Nilipotoka sijapata pesa kabisa, zaidi ya matusi, fedhea na kuonekana ni mtu ambaye sina thamani.
Pole sana. Kuna pesa nilikuwa nampa shangazi aniwekee. Ngoja nikazichukue ili tuje tukamilishe hili swala. Naomba nisubiri, sawa? Usijali.
Kwa hivyo.
Habari ya saizi?
Salama, karibu.
Asante. Samahani Mwalimu Chande.
Bila samahani.
Nilikuwa naomba uniazime shilingi 50,000. Nitakulipa baada ya wiki 3.
Ah, sawa, hamna shida. Karibu ndani.
Au sababu pia sikusoma sana, toya nizunguke yeye, tutoe pesa thamani tongele utu. Na kisa umaskini wangu ndo anikutaya, sijali nguvu zao, namwomba Mungu. Umaskini wangu, umaskini wangu, umaskini wangu, wangu unanitesa. Umaskini wangu, umaskini wangu mimi, umaskini wangu,